Elsewhere, parents of the 3,000 youths who applied for training as seafarers have protested against a decision by Coast elected leaders to oppose the program. The Coast leaders wanted the program to be an international tender, while the government wanted it to be a government-to-government arrangement. The parents are set to hold a procession today. Let's bring in our Coast-based reporter Tobias Chanji live for us with an update. Tobias, what more can you tell us?
A very good morning, Michelle. The 3,000 youths are supposed to be trained at Bandari Maritime College in conjunction with Mediterranean Shipping Company. The company will be training at least the 3,000, and after the training, they'll be employing at least 2,000 youths every year for the next 5 years. Then thereafter, they'll have employed around 56,000 youths. But now, according to these concerned people, is that they don't want this program to be led by politicians, fearing maybe that they might influence the intake for the next 5 years. And now they wanted maybe if the government can use other ways of getting youths, maybe to use chiefs in the grassroots by recruiting them. But now I'm going to be joined by one of the concerned persons to just tell us what are their concerns. Karibu katika KTN News, tueleze tu kilio chenu ni kipi? Tuanze na majina yako.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Joshua Kiminza na mimi ni mkazi wa Mombasa na stakeholder katika mambo ya economy ya pwani. Jambo ambalo limetuweka tia wasiwasi na likafanya kwamba tuko hapa siku ya leo ni kwa sababu ya kwamba mayouth ambao waliweza kuchukuliwa wakaapply wakachukuliwa ili wakapate kutrainiwa kwa ajili ya kazi hizi za seafaring. Imekuwa sasa ni muda hakuna communication na hiyo process imekwama kwa sababu wanasiasa wa hapa na hasa wabunge wetu wa hapa wamekuwa kwamba wakizozana kwamba nafasi hizo wanapaswa kupewa wao ili waweze kuwa kwamba ndo wanaweka watu wale wakikwao, na kwa sababu hiyo process imekwama. Mayouth wetu wamekosa kazi kufikia sasa na hawezi kubenefit kwa sababu ya mvutano huu wa kisiasa. Ndio tunasema kwamba sisi tungependelea kama process hii ingeongozwa kabisa na national government ili kwamba kuwe na fairness katika recruitment ya youths na katika kupeana kazi kwa ajira kwa ajili ya vijana wetu, kwa maana hizo nafasi ambazo wale wali apply, I want to say that it was so secretive and many people, thousands upon thousands of young people never got the information about this process. Kwa hivyo kuna watu wengi sana tu ambao hawakuweza kujiandikisha, hawakuweza kuapply na kwa sababu hiyo waliachwa nje.
Ni kazi zipi ambazo labda walisomea?
Kazi hizi walisomea kazi za ubaharia ili wakapate kuajiriwa katika sekta ya blue economy, ili wakapate kuwa kwamba hii partnership ya National Shipping Line pamoja na MSC ikapate kuweza kuleta ajira kwa watu wetu. Kwa hivyo walisomea kazi za ubaharia na ndio hizo ambazo bado wanangojea.
Hivyo leo ni tutarajia nini kutoka kwenu?
Leo kile ambacho mahitaji kutarajia ni kwamba tutafanya petition sana kabisa, tutaweza kufika katika ofisi ya mbunge wa Mvita ambaye ndiye chairman wa Public Investment Committee ya National Assembly. Hapo tukaweza kufanya petition kwa sababu yeye akiwa chairman wa National Assembly Public Investment Committee ako na jukumu kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba sheria inayopaswa kupitishwa bungeni ili ikaweze kuleta hii partnership ya Kenya National Shipping Line pamoja na MSC, kwamba partnership hii iweze kufanya kazi ili ajira hizi zikapate kupatikana, kwa sababu wakati Mheshimiwa Rais aliweza kuwitness signing of a MOU katikati ya Kenya National Shipping Line na MSC, mwafaka huu ulikuwa ni kwamba ukapate kuleta ajira kwa ajili ya vijana wetu hasa sana wa hapa pwani.
Naam, shukran kabisa. Well, that is just one of the many concerned people who've just turned up at Uhuru Garden here to start their procession. And as I said, they are walking from here up to the area MP's office, that is Abdulswamad Sharif Nassir, to give him their petition concerning the matters at hand. Back to you in studio.
Many thanks. That is Tobias Chanji, their Coast-based reporter, giving us an update on that. The parents of those 3,000 youth set to hold a procession today. It is just about half past.